Mchezo utacheza tarehe 26 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 10, saa 10:15 jioni.
Kwa hiyo ndio mmeanza matayarisho dhidi ya Yanga.
Matayarisho yanaendelea sasa hivi chini ya Mwalimu Juma Mwambusi, na tunachoshukuru ni kwamba kila kitu kimeanza vizuri. Standard ambayo mwalimu amekuta kwenye timu, ameona kuna vitu vichache vidogo sana vya kuongeza ili kabla kuwakabili Young Africans.
Mwambusi mmempa kandarasi ya muda gani hapo kunako klabu yenu?
Tumempa kandarasi ya miaka 2 kwa sababu tuna plani ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa miaka 3 mfululizo. Mwaka mmoja tayari tumeshashiriki, kwa hiyo tuna misimu miwili ambayo tunataka kushiriki. Kwa hiyo kwa miaka 2 hii tumemkabidhi Mwalimu Juma Mwambusi.
Yeye anasemaje kuwepo hapo Coastal Union?
Moja ya kitu ambacho kinafurahisha kuwepo hapa, kwanza ni mkongwe wa klabu yetu, lakini pia kuona kwamba klabu yetu ni klabu ya wanachama, nyuma yake wako watu wengi. Kwa hiyo anaamini kabisa yeye ni mwalimu ambaye kama akitumia fursa na nafasi ya kuwepo Coastal Union vizuri, basi manufaa itakuwa makubwa sana kwa vilabu pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwake ameona ni kama kuwa sehemu ya ndoto zake kufundisha katika vilabu vikubwa na vikongwe kama klabu yetu.
Maana yake sasa tukizungumza hivi ni kwamba timu ameikuta, ameishasajiliwa na walimu wanazidi kupita, yeye anakuja kama anaendelea walipoishia wenzie. Unavyoona ataimudu squad hiyo ya Coastal?
Yes, ameonyesha kufurahisha sana kwa sababu Mwalimu Joseph Lazaro ni moja katika partners wake wa muda mrefu. Anajua mifumo, namna anavyoandaa timu, kwa hiyo anajua sasa hivi timu ipo katika namna gani. Kwa hiyo yeye atagusa sehemu ya pale alipoishia Mwalimu Lazaro na wataweza tu kufanya kazi nzuri kwa mujibu wa yeye mwenyewe namna alivyozungumza.
Na anawaahidi kwamba anaiona top 4 ama yeye ataendelea tu mradi ainusuru timu?
Hapana, sio swala la kunusuru. Yeye amesema amekuja hapa sio kunusuru, ni kutimiza malengo na mipango ya msimu huu ya klabu ya Coastal Union ya kumaliza moja kati ya nafasi 4 za juu. Na siku ya kwanza tu amezungumza na wachezaji, amewaambia malengo ya timu yako sawa na malengo yake yeye. Kwa hiyo kwa pamoja na wachezaji sasa kwenye vichwa vyetu ituingie kwamba tunachohitaji ubingwa wetu sisi ni kufuzu kucheza michuano ya CAF.
Manake nyinyi Coastal ni kama hamna uvumilivu. Uvumilivu kwenu nyinyi ni kitu kigumu sana kwa nacho Coastal. Sasa huyu Mwambusi atadumu ama hiyo miaka miwili itabaki ni kwenye makaratasi tu, muda wote mdomo utafanya kazi?
Kwa sababu Mwalimu Mwambusi ameshahudumu vilabu vya wanachama, anajua pressure kwa vilabu vya wanachama ni kitu cha kawaida kabisa, na anajua kwamba klabu yetu pia ni miongoni mwa klabu ya wanachama. Kinachotakiwa kitu cha kwanza na priority ya kwanza ni matokeo ya timu. Kwa hata na yeye atakapocheza staili na mtindo huo, anajua tu kabisa kwamba anacheza kwanza, la kwanza ni kutafuta matokeo, na ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza timu ya matokeo. Ameshafanya hivyo akiwa na Ihefu wakati ule walipokutana na Young Africa na akawatoboa kwa sababu anajua anahitaji matokeo. Alipokuwa na Mbeya City alitengeneza spirit kubwa sana ya Mbeya City ikawa inapata matokeo. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anajua pia kucheza na psychology ya timu hizi za wanachama.
Manake Juma Mwambusi amekuwa nje ya mfumo kwa muda mrefu kidogo. Wametajwa walimu wengi kujumuika na nyinyi hapo kwenye klabu yenu ya Wanamangushi. Ni vigezo gani mmeviangalia kwa kocha Juma Mwambusi ambaye ameonekana yuko nje ya mfumo kwa muda mrefu kidogo?
Makocha wengi ambao tulikuwa nao katika makaratasi na wengine ambao tulifanya nao mahojiano, kwanza walihitaji muda wa kusoma ligi yetu, wengine walihitaji muda wa kuwasoma wachezaji wetu wa Kitanzania kutokana na wao kuwa ni wageni ndani yetu. Lakini wengine pia ilikuwa lazima wapewe muda wa kusoma baadhi ya mazingira katika mifumo yetu ya vilabu vyetu. Lakini Mwalimu Mwambusi ameshakaa katika vilabu vikongwe na vikubwa vya nchi hii, ameshakaa katika vilabu vya madaraja ya kati, ameshakaa katika vilabu vya madaraja ya chini. Anajua falsafa, sera, taratibu zinazoendesha vilabu vyetu, anajua pia aina ya wachezaji wetu, anajua pia ligi yetu. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakuja hapa hana hata hahitaji hata siku mbili tatu za kujifunza wachezaji, ligi pamoja na timu zetu. Kwa hiyo anakuja kufanya kazi na maisha mengine yaendelee.
Kwa hiyo amesema ataanza na Yanga.
Ndio mechi yake ya kwanza hiyo, na ndio mtihani wake wa kwanza pia, kwa sababu ni moja katika mechi ngumu, lakini pia mechi ambayo standard na status ya klabu ya Coastal Union inatakiwa ionekane hapo.
Bana Abasi Eli Swabri, mimi ni kushukuru kwa muda wako na niwatakie kila la kheri Mangush.
Asante sana bwana, shukrani.